Anayefuata, karibuni.
Kwa wakubwa wangu, shikamoo. Kwa wanafunzi wenzangu, hujambo. Mada ambayo nitakuwa nawasilisha ni utata wa uainishaji wa fasihi. Sote tunafahamu kwamba fasihi ni sanaa inayotumia lugha kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Aidha, na imegawanyika katika makundi mawili, nazo ni fasihi andishi na fasihi simulizi. Aidha, pana utata, pana ule ugumu katika uainishaji wa fasihi simulizi. Nitaenda moja kwa moja hadi kwenye msingi wa vigezo vya utata wa uainishaji. Kuna utata. Utata huu unatokana na yale maelezo yanayotokana na tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi. Na kuna makundi, kuna vikundi, kuna vigezo vitatu ambavyo nitaweza kuzungumzia. Vimegawanyishwa katika vigezo vitatu. Navyo ni kuna kigezo cha chanzo. Chanzo ni kwamba kinasema kwamba fasihi andishi inawasilishwa kwa njia ya mdomo, na fasihi simulizi itakuwa inawasilishwa kwa njia ya mdomo, naye fasihi andishi inafaa kuwasilishwa kwa njia ya maandishi. Chanzo cha pili ni cha uhifadhi, kwamba fasihi simulizi huhifadhiwa akilini, nayo fasihi andishi ikahifadhiwa vitabuni. Alafu chanzo cha tatu ni usambazaji. Chanzo cha tatu itakuwa ni usambazaji. Chanzo cha tatu itakuwa ni usambazaji. Kwa hivyo labda nianze na chanzo cha kwanza ambacho ni utata wa chanzo. Kwanza nitaanza na kazi za fasihi andishi. Fasihi andishi ina tanzu kama vile riwaya, hadithi fupi na tamthilia. Lakini ina tanzu kama vile riwaya, hadithi fupi na tamthilia. Lakini utapata kwamba tanzu hizi za fasihi simulizi zinaweza kuigizwa. Kwa mfano, riwaya kama vile Chozi la Heri, nadhani kwamba kwa wale waliokuwa shule ya upili mwaka uliopita mmeweza kuhudhuria sehemu ambazo Chozi la Heri limeigizwa. Na nadhani kuna hadithi fupi kama vile Mapambazuko ya Machweo pia vile vile imeigizwa, Bembea ya Maisha imeigizwa. Imeigizwa, huko kuigizwa kunafanya ichukue sifa za fasihi simulizi, jambo ambalo linaleta utata. Nitazungumzia jambo lingine ni michezo ya kuigiza. Kuna michezo nyingi siku hizi, michezo nyingi za kuigiza zimeandikwa. Michezo nyingi za kuigiza zimeandikwa. Huko kuandikwa kunazifanya zichukue sifa za fasihi simulizi. Huko kuandikwa, samahani, kunradhi. Huko kuandikwa kunazifanya zichukue sifa za fasihi andishi. Lakini wakati ambapo zinaigizwa, basi unapata kwamba zinarejea tena kwa fasihi simulizi, jambo ambalo linaleta utata. Kwa mfano, kuna michezo ya kuigiza kama vile Maskini Haokoti Milioni. Imeandikwa kwanza ndipo ikaigizwa. Kwa mfano, unapoangalia kwenye vipindi vya televisheni, kuna michezo ya kuigiza kama vile Zora, ambayo wale waigizaji tayari wanakuwa wamesoma kwanza kisha wanakuja wanaigiza. Jambo ambalo linasababisha utata katika uainishaji. Nyimbo pia, nitazungumzia nyimbo. Nyimbo, kuna nyimbo, siku hizi nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingi, hata nyimbo zote ambazo tunasikia hapa, wale walioimba wameziandika kwanza. Walioimba wameziandika. Wanapoandika inachukua sifa, wanapoandika basi inachukua sifa ya fasihi andishi. Kisha wanapokuja wanapotuimbia kwa sasa wakati ambapo tunasikia wimbo wao, inachukua ni tena ni fasihi simulizi, jambo ambalo linasababisha utata. Nitazungumzia utata katika usambazaji. Utata katika usambazaji, michezo nyingi ya kuigiza pamoja na nyimbo. Michezo nyingi ya kuigiza pamoja na nyimbo zimehifadhiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube, TikTok na mitandao mingine ya kijamii kama vile Viusasa. Na huko ndiko zimehifadhiwa. Lakini tunajua kwamba fasihi simulizi huhifadhiwa akilini.
Huhifadhiwa akilini. Kwa hivyo jambo ambalo linatuletea utata ni kwamba kwa sababu zimehifadhiwa katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube, TikTok, je, bado zinasalia kuwa ni fasihi simulizi kwa sababu hazijahifadhiwa akilini? Ingine ni kwamba kuna novela ambazo zimeandikwa kutumia teknolojia ya kisasa ambayo ilikuwa inazungumziwa hapa. Kuna novela AI ina uwezo wa kuandika novela ambazo hazijahusishwa, binadamu hajahusishwa katika kuandika na ikazihifadhi mtandaoni. Na tunajua kwamba fasihi andishi huhifadhiwa vitabuni. Je, hizo vitabu ambavyo vimeandikwa na AI basi tutazitia katika fasihi andishi? Jambo ambalo linaendelea kusababisha utata. Utata wa uhifadhi ni kwamba tunafahamu kwamba mashairi, vitendawili, misemo na nahau ni fasihi simulizi. Lakini utagundua kwamba tuna kamusi ya methali, kamusi ya vitendawili na kamusi ya misemo na nahau. Huko kuhifadhiwa kwenye kamusi, basi huko kuhifadhiwa kwa vitendawili, methali na nyingine kunazifanya zichukue sifa za fasihi andishi, jambo ambalo linatusababishia utata. Naona kwamba muda umenipa kisogo, basi kutokana na hoja ambazo nimesema ni wazi kwamba pana utata kutokana na vigezo, kulingana na vigezo ambazo nimeangalia ni kwamba pana utata katika uainishaji wa fasihi simulizi. Asanteni.
Sawa, mshiriki.
Kwa wakubwa wangu, shikamoo, wenzangu, hamjambo.
Kijambo.
Dhana ya mtindo kama mtu katika wanahabari. Jinsi wanahabari hutumia mtindo huu. La kwanza ni uwasilishaji wa habari. Wanahabari tofauti tofauti hutumia mitindo hii kuongea. Naam. Kila mwanahabari hukuwa na upekee wake wa kuzungumza wakati anasoma habari. La pili ni ripoti za moja kwa moja. Hili ni wakati mwanahabari anaripoti moja kwa moja, anafaa kuonyesha hisia zake anapowasilisha ili kuvutia hadhira. La tatu, utangazaji wa TV, televisheni au redio. Wanahabari tofauti hukuwa na mitindo yao tofauti tofauti. Kwa mfano Swaleh Mdoe, kila wakati huwacha watu na tafakari ya babu. Kuna baadhi ya wanahabari wengine nchini Kenya ambao wana mitindo tofauti. Kwa mfano Jeff Koinange, na mwingine Victoria Rubadiri, Diri na Yvonne Kwara. Kwa hivyo wanahabari waliopo, kila mtu anafaa atambue mtindo wake na aweze kujua ni upi ili aweze kupata umaarufu wake na kuwa awe anaweza kujitambulisha. Asante.
Kiswahili kizuri, Kiswahili kizuri, na kama kinapendeza unakiramba bila shaka. Karibu sana, dakika zako 3-4 zirambe.
Naam, kwa wakubwa wangu shikamoo, kwa wanafunzi wenzangu hamjambo. Kujitambulisha, jina yangu ni Brian Kipkorir, na pili ni kutoa shukrani sana kwa fursa hii ili nami niweze kushiriki nanyi mawazo yangu inayolingana na athari za mitandao ya kijamii kwa matumizi ya Kiswahili sanifu. Je, mitandao ya kijamii ni nini? Mitandao ya kijamii ni wavuti ambao unaunganisha watu hasa ulimwengu mzima, na baadhi za aina za mitandao ya kijamii inayojulikana sana ni Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, WhatsApp, Snapchat na Google. Katika kazi hii ni kazi inayochukua muda mfupi sana kufanya utafiti Na katika utafiti wangu niliweza kupata hoja tisa zinazoleta hatari mno katika matumizi ya Kiswahili sanifu. Hatari ya kwanza ni inaleta kubadilika kwa lugha. Inaleta vipi kubadilika kwa lugha? Hapa tunapata watu kuandika na kutumia lugha isiyo sahihi, kama vile tunaweza mpata mtu anaandika kwamba nimepata kazi badala ya nimeajiriwa. Athari ya pili ni unahusisha utamaduni wa kupuuza ujumbe, na mitandao hizi ya kijamii inapuuza vipi ujumbe? Inapuuza ujumbe kwa mtu kutojali maana ya ujumbe wenyewe. Mtu anafanya ujumbe ama kuandika ujumbe wake kwa ufupi na bila hata kufanya ama kukagua ujumbe huu iwapo ni sanifu ama ni sahihi, na inaweza kuleta hatari mno katika matumizi ya Kiswahili sanifu. Tatu ni hatari za maneno ya kigeni. Maneno za kigeni inaweza kuleta hatari mno katika matumizi ya Kiswahili sanifu. Hii ndiyo hoja inayo nimeweza kupata kwamba inakuza watu wengi. Maanake mtu anaweza kuchanganya lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili katika kupitisha ujumbe wake. Na pia mtu anaweza kutumia lugha yake ya kwanza kupitisha ujumbe, na inaweza kuleta athari mno katika matumizi ya Kiswahili sanifu. Hoja ya nne ni kupotoa kwa msisitizo wa kizawiana. Hapa tunapata watu kwamba wanatumia maneno yasiyo sahihi katika mawasiliano yao, na maneno hayo yasiyo sahihi inaweza kuleta athari mno katika matumizi ya Kiswahili sanifu. Hoja ya tano ni kuenea kwa makosa ya kisarufi. Hapa pia ndio tunapata inakuza watu wengi ambapo wanatuma ujumbe wao kupitia mtandao wa kijamii, ambapo ujumbe huu ina makosa nyingi sana za kisarufi, ambapo unaona kwamba inaleta athari mno katika matumizi ya Kiswahili sanifu. Ya tano ni kuenea kwa ya sita samani ni kubadilisha lugha. Je, mtandao wa kijamii inabadilisha vipi lugha? Inabadilisha lugha pale ambapo watu hawazingatii sarufi sahihi wakati wanapoandika ujumbe wao au pia kuchapisha ujumbe wao kwenye mtandao wa kijamii. Na vivyo hivyo ndivyo mnaona kwamba inaleta hatari mno katika matumizi ya Kiswahili sanifu. Hoja ya saba ni kwamba inaleta upungufu wa mawasiliano rasmi. Kwamba mitandao ya kijamii wakati ule ambapo mtu anapitisha ujumbe wake, anaweza kuleta ujumbe kwa ufupi ambapo itahitaji mtu kufikiria mno ujumbe huo unahusu nini. Hoja ya nane ni kusambaza taarifa zisizo sahihi. Tunapata kwamba mitandao za kijamii inasambaza taarifa zisizo kamili. Na hoja ya tisa na ya mwisho kabisa ni kupanua lugha. Hii ni hoja ambayo inaleta hatari na pia inaweza kuitunza matumizi ya Kiswahili sanifu. Je, ni vipi ambavyo kupanua mtandao ya kijamii hupanua lugha? Hapa tunapata kwamba watu wenye asili tofauti ya Kiswahili wanaweza kukutana kutumia na kuwasiliana kutumia lugha ya Kiswahili, na tunavyojua kwamba watu ambao wanatoka maeneo tofauti hutumia asili tofauti ya Kiswahili, na hivyo inaweza kuleta athari mno kwa matumizi ya Kiswahili sanifu. Hapo nimefika tamati. Shukrani sana.
Naam, shukran sana. Shukran sana. Ndio maana Waswahili wanasema ya kwamba mwenye uwezo hana wazo na mwenye wazo hana uwezo. Hivyo basi ni vizuri kwa hawa wawili kuungana ili kuliweka wazo lao kazini. Na kwa namna hiyo ningependa kujoy anaitwa hapo nje na Jafet, tafadhali kidogo tu. Tunapoendelea ningependa kumuita mwasilishaji aweze kutupatia mawasilisho yake. Karibu.
Naam. Wakubwa wangu shikamoo, wanafunzi wenzangu hujambo.
Oh, mi nawasilisha utafiti kama nguzo ya maarifa na elimu yote ulimwenguni. Utangulizi. Kama tunavyojua, ukweli ni kuwa bila utafiti hakuna jambo lolote linaweza fanyika. Utafiti ni nguzo muhimu ya maarifa na elimu ulimwenguni. Ni mchakato wa kusoma, kutafiti na kugundua habari mpya na ukweli katika maeneo mbalimbali. Kama tujuavyo, hakuna venye unaweza jenga nyumba kama jengo kama hili bila utafiti. Lazima kwanza ukae chini, useme nataka kujenga ghorofa, lazima nikuwe na hela hizi, jambo kitu kama hili, ndo uweze kufanya hiyo like the progress kenye unahitaji kufanya. Utafiti, samahani, wacha next up.
Naam, tunaelewa ni mushkil tu wa mitambo, lakini leo yote tisa kumi ni kwamba kila kitu kiko shwari, hapajaharibika jambo. DJ.